Kuhubiri. Bwana asifiwe. Kwanza nikuambie Mungu asante kwa kuwa wengine tulikutana muda kidogo, lakini tena Mungu ametuleta pamoja ili tujifunze neno lake, tukae pamoja. Ushuhuda wetu tunaposaidiana, utapata kila mmoja wetu anajengeka. Bwana asifiwe. Nilipokuja nilijua leo tuna wageni na nimepata ripoti pia kwamba wageni wetu hawatakuwa nasi leo, bali wako katika kanisa lingine na wanahudumu, na nikasema Mungu asante. Bwana asifiwe. Kwa kuwa neno la Mungu ni lazima lihubiriwe. Hawa wamekuja kama wainjilisti, na wakati wanapewa jukumu la kufanya, wache wafanye, kwa sababu tungependa tuone kanisa la Bwana linakuwa na kanisa la Bwana linaenda mbele. Bwana asifiwe. So kwa ajili ya hayo tutazidi kujifunza, na nimeshukuru vijana. Asubuhi nilifurahia sana. Nani alitufunza? Nani alikuwa mhubiri wetu leo? Mungu asimame. Ako wapi? Hayuko. Ameenda wapi? Mwambie kwamba mchungaji alisema uhubiri vizuri na aweke bidii katika kusoma neno la Bwana na alinene vile Roho Mtakatifu anamuongoza. Bwana asifiwe. Na alifanya kazi nzuri. Si ni alifanya kazi nzuri? Yes. Sasa msiogope. Kila wakati mtumikie Mungu kwa moyo wenu wote. Mungu atakutumikia kulingana na vipawa vile tulikuwa tumesoma. Mnaona kila mtu ana kipawa maalum, na kile kipawa wacha tukitumie katika njia nzuri. Bwana asifiwe. Thank you. So leo nataka tuone kile Mungu anatumia watumishi wake kwa vile vipawa ametupa. Bwana asifiwe. Na leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Pili, First Kings. I mean Second Kings. Wafalme wa Pili. Kulikuwa Wafalme wa Pili, that is twende chapter 6. Chapter 6. Wewe utaanzia hapo juu, lakini hatutasoma yote kwa sababu ningependa hata mkitoka hapa pia mnakuwa na nafasi ya kusoma na kuelewa. Bwana asifiwe. Nataka tusome hiyo kitabu cha Wafalme, na kuna taifa linaitwa Israeli. Nani analijua katika ramani ya sahii? Nani analijua? Unajua pale liko? Good. Taifa ya Israeli ni taifa teule. Taifa ya Israeli ndio huwa linatufanya sisi tunasoma hii Biblia kila wakati, kwa sababu Mungu alikuwa na kisababu na taifa ya Israeli. Na mara nyingi ukitaka kufaulu ni lazima uwe unaombea taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Unapoangalia nchi kubwa kama Amerika, ukishika Israeli utakuwa umeshika Amerika. Bila Israeli kuuliza Mwamerika tusaidie, Mwamerika atakuja tu kusaidia Israeli, kwa sababu Amerika amejua Israeli kuna nini ndani yake. Ni taifa ndogo sana, lakini unaweza kuunganisha mataifa yote yenye yamezingira yayafike Israeli, lakini utakuja kupata kwamba Israeli inakuwa na ushindi kila wakati. Hapo ndipo tulikuwa na wafalme kama Daudi. Baada ya nyuma ya Daudi kulikuwa na Sauli, na pia kutokea hapo ndipo tulimpata Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
So unapoangalia katika hiyo historia kidogo, utaona kwamba hili ni taifa maalum.
So katika hii taifa kulikuwa na wakati mmoja mfalme jirani akataka kulivamia. Na unajua kabla hujaenda vita, hata vita vyetu kupigana na shetani, kabla hujaenda ni lazima ushike usome neno la Mungu lipate vizuri. Usimame na hilo neno kwa ajili ya ile vita unapigana navyo. So huyu mfalme alitaka kuvamia Israeli. So unapotaka kuvamia nchi fulani, Uganda inataka kuvamia Kenya, lazima itakuwa na majasusi wake, watu wa kupeleleza na kujua. So walipokuwa wakipanga mipango yao ya kuvamia taifa la Israeli, mipango yao ilikuwa inachipuka. Wanapata ile yote waliongea usiku, yale yote walikuwa wanataka kwenda kufanya, taifa la Israeli limejua tayari. Na hivi ilikuwa ni ya kwamba taifa ya Israeli kwa sababu ilikuwa teule na kulikuwa na nabii hapo ndani, huyo nabii alitumika. Sasa hapo ndio tunakuja kwa ile vipawa Mungu alikuwa tunasoma asubuhi. Mungu alikuwa anamtumia, na hiyo nabii naye alitegemea maombi, alikuwa anaitwa Elisha. Bwana asifiwe. Nafikiri watu wote tumemsoma na kumjua. Elisha alikuwa ni nabii wa Mungu, nabii ambaye Mungu alimtumikia kwa kusaidia taifa la Israeli na kusaidia sisi ambaye tunasema tumeokoka, sisi ni Waisraeli tuko. Saa hii wewe unapookoka, unapomkubali Yesu, wewe ni Mwisraeli kwa sababu uko katika taifa teule. Bwana asifiwe. So Elisha alipokuwa Israeli anataka kuvamiwa, Elisha alikuwa anaambia utawala wa Israeli, anasema sasa muwe tayari, kuna mambo fulani yanaenda kutendeka. So ule mfalme ambaye alikuwa anataka kuvamia Israeli akakaa akaona, hapana, mbona yale sisi tunapanga Waisraeli wanajua mapema. Sasa kuna kitu kinaitwa Mossad. Mossad ni wapelelezi wa Israeli. Sasa hii hata hapa Kenya tunaweza kuwa katika kanisa kama hili na unapata hapo ndani yetu na mwezi kujua. Anaweza kuwa ni wetu, lakini anatumikia hiyo taifa la Israeli. Wana wapelelezi wazuri sana. So hawakuanza jana, walianza miaka ile. So Elisha alipokuwa akiambia mfalme wa Israeli yale yote ambayo yako, ule mfalme wa Aramu ambaye alikuwa anataka kuvamia Israeli akasema, nani nini? Wakamwambia hapana. Wale aliita kanzu yake, unajua kabla waende vita kuna wale watu wanatumia magenerals wake, akawaita akasema, ni nini hii? Wale majenerals wakamwambia, kuna mtu huko, na huyu mtu yote ambaye sisi tunapanga, yote ambaye shetani anapanga kutuhusu, anatueleza. Huyu mtu ndio anaambia taifa la Israeli. Sasa ule akaona hapana, kama kuna mtu tu, tutafute huyu mtu, wacha tumtafute, tushike huyu, ndio tutakuwa sasa tumeshika Israeli. Elisha Mungu alimtumikia kwa njia maalum. Prophet. Bwana asifiwe. Sasa ningependa tuende mstari wa 16 kwa sababu nimempa tu outline kidogo ya kuwa kwamba wakati walikuwa sasa wanajaribu sasa kumshika, hapo ndipo Mungu alionekana katika ile unabii ama katika ile njia Mungu alikuwa anamtumia Elisha. Hata nasi kama Wakristo kuna mambo mengi sana Mungu huwa anatuonyesha, lakini tunaichukua kawaida. Lakini tuone haya. Hebu mtumishi tusomee kuanzia 16.
Wafalme wa Pili 6:16.
6:16 kuanzia hapo nitakwambia pahali utasimama.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Elisha.
Akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen. Wachia hapo kwanza, mtumishi, pumzika. So hapa mchakazi wa Elisha alitoka nje, na alipotoka nje akaangalia milima yote, ile vijiji vyote vimewazunguka, askari wa maadui wamesimama. Walipokuwa wamesimama, mchakazi alipoona akaona, wa sisi tumekwisha. Alipoona kweli wamejaa chariots, kila kitu, magari yale maalum ya kivita yamewazunguka, akasema sisi tumeisha. So akaenda kwa mkubwa Elisha akamwambia, huko nje ni habari, tumezungukwa, sisi tunaisha, tunakufa, hatuna uwezo wa kupigana, wewe ni kama mtu. Na angalia yale magari yamezunguka, kwa sababu walikuwa wamejua huyu tunaposhika huyu tumeshika Israeli. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mtumishi wa Mungu aliomba 17, aliomba na kwanza kuomba, kabla hajaomba alimwambia na usiogope. Hii hali ambayo sisi tunapita ndani, usiogope, tegemea Mungu kila wakati. Elisha alimtegemea Mungu. Sasa akaambia mtumishi wake, na usiogope, wewe usiogope. Nisikize mimi. Mstari wa 17 ikasema Elisha aliomba. Bwana asifiwe. Aliomba. So kitu cha kwanza chukua hapa, aliomba. Na akasema Mungu, wapofushe macho yao, wala askari wote wamemzunguka, wapofushe macho yao. Imagine all of you have surrounded me, na mnataka kusema tunashika, lakini mimi kwa sababu niko mbele ndio nasema najitumia, acha nitumie kama mfano, lakini mimi ninaenda kwa Mungu nikimwambia Bwana, pofusha hao watu macho yao. Yaani uko na kila kitu, lakini sasa macho kwa mwili wa mwanadamu ndio huwa inafanya uone utaweza kulenga wapi, ni nani yule anapita, hii ni chakula ya aina gani? Macho tu. So kile kilitendeka, Mungu aliwapofusha macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipowapofusha macho, kisababu ilikuwa ni ya kwamba hii nguvu yote ambayo wako naye isije kaonekana, kwa sababu tumezungukwa na mambo mingi yetu, mambo mazito. Hata saa zingine unaweza kuona ukuu ulioko ndani ya Mungu. Wakati mwingine mambo yanakukumba, unapita katika hali ngumu mpaka unaona kweli Mungu hayuko. Lakini angalia mtumishi wa Mungu anakosa kuona ile ukuu wa ule jeshi ambaye liko nje, ile nguvu wako nayo. Anataka mfanyakazi wake, mchakazi ule pia apate ujasiri wa kuona kweli Mungu anaweza kutenda nini. Soma hiyo 17 sasa, mtumishi. Pia 17 twende tu hapo.
18.
Enda 17, endelea kutoka 17.
17. Elisha akaomba akasema, Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Good. Sasa muone ukubwa.
Mungu alikupitia kwa Elisha, alitaka sasa mfanyakazi, mchakazi wake aone. Fungua macho yake sasa. Kwanza ule ambaye ako naye karibu, ule alienda nje akaona hiyo jeshi vile lilikuwa limesimama, akasema na wacha aone, kwa sababu wakati mwingine hata sisi, wewe una roho ya kukemea na kushinda hiyo vita, wewe uoga inakuwa mingi. Mungu alipomfungua aliona Elisha amesimama, na vile amesimama, wale wamemzunguka, ile jeshi limemzunguka Elisha mtumishi wa Mungu, ilikuwa jeshi kubwa la ajabu, magari ya kivita, ile magari kubwa kubwa, ile ingine hata ukipiga marisasi haingii, ilikuwa imemzunguka mtumishi wa Mungu, na ule ndio jeshi la adui ilikuwa inataka kuchukua. Hebu ona hiyo, look at that scenario. Just uone ile hali wewe huwa ndani mpaka unaona ni nini hii. Wacha tukuje kwetu sisi wenyewe. So walipokuwa katika hiyo hali, ule mchakazi alipata ujasiri na akaona kweli sisi ni washindi, kwa sababu Elisha alikuwa amemwambia hapo nyuma ya kwamba wale wako wametuzunguka ni zaidi ya wale. So hakuwa na uoga. Elisha hakuwa na uoga, mchakazi wake ndiye alikuwa na wasiwasi. Mara nyingi Wakristo tunakutana na mambo ambayo yanatufunga. Wewe umeokoka, umejazwa, lakini unakuwa na uoga kukutana na ile hali kupitia kwa maombi. Unaona pia kwamba sasa mimi nimeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na maneno tunapita ndani mpaka unajiona hata mimi sijaokoka. Haya. Wewe unaanza kujiona kama ni kitu duni. Kama Elisha angekuwa muoga, kama Elisha angekuwa mtu, hiyo jeshi ingewamaliza. Lakini alikuwa mjasiri, akaenda kwa magoti na akaita Mungu wake, Mungu na uonekane. Huyo Mungu alibadilisha hali yote mpaka mchakazi akaona kweli huyu sisi ni washindi, kwa sababu wale wamekuzunguka ni kubwa. So ukienda mbele inasema, and the army came down towards him. Elisha prayed to the Lord, strike them, strike those people with blindness. So Mungu aliwapofusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliomba, alirudi kwenda kwa magoti na kusema ile jeshi na limalizwe. Wacha wakuwe na nini? Macho na upofu wasione. Bwana asifiwe. So wakati mwingine hapa lazima tuwe na ujasiri katika maombi na kuamini ya kwamba kila ambacho tunaomba Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Hiyo maombi ni maombi msingi. Yeye hakutumia bunduki yake, hakutumia nini kingine, bali ilikuwa ni maombi. Na Mungu alitenda exactly vile maombi yake alikuwa anaomba, na akawapofusha. Mbona sisi tunakutana na vitu vidogo vidogo, badala ya kumuomba Mungu na ujasiri tunakuwa waoga. Haya maneno mengine ambayo tunapita ndani inatufanya tuwe na uoga na kuona kwamba shetani sasa amekutawala. Hiyo ndio maombi tunataka, maombi ya Elisha, maombi ya kusema ninasema hivi. Ukisoma katika hiyo kitabu hapo nyuma tu, katika hiyo chapter, utaona wakati mwingine mtu alikuwa anakata mti katika maji na hiyo shoka yake ikaanguka. Alimuuliza tu ilianguka wapi, na alichukua kijiti akatupa hapo, na hiyo shoka ikatoka chini kutoka kwa maji, akasema nichukue. Bwana asifiwe. Ni maombi ya aina gani? Ni maombi ya kujitolea, maombi iliyo na nguvu. Tusiogope. Mungu anatuambia na tusiogope. Katika ile hali, any situation, magonjwa Usiogope. Wewe kuwa mwaminifu katika vitu vyako. Ile roho, the Holy Spirit Mungu amekupa, wacha akupe that discerning spirit na kaa ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Elisha alifanya hayo, na alipoifanya ile askari wote walipofushwa, na walipoenda kwake, watu wanaenda sasa, yeye ndiye aliwachukua akawapeleka polepole, anasema ule ndio mnatafuta. Wanatembea na ile mtu anataka kushika, lakini hawamshiki. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amefanya nini? Amewapofusha, sasa hawezi kumuona ni huyu. Sasa badala ya Elisha ashikwe, Elisha ndiye aliwashika na kuwapeleka pole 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 mpaka pale Elisha alisema Msamaria ni hapa, hapa ndio Mungu. Mungu ametupa nguvu, watumishi wa Mungu. Unapookoka, unapoamini na kutaka kufanya yaliyo haki mbele ya Mungu, Mungu atajibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Tusiogope, tusio watu wa kutetemeka kwa ajili ya yale ambayo tunaona shetani anafanya. Mtu anajaza huko, oh, wewe sasa huwezi kwenda nyumbani. Let me tell you an example. Nilikuwa na rafiki askari wa jeshi. So tukatoka naye hapa Nakuru. By then Mama Margaret alikuwa anafanya kazi South Nyanza, Migori. Ni South Nyanza ama ilikuwa Homa Bay. Pahali panaitwa nini? Asumbi. So nilipoenda na yule askari kufika karibu nyumbani, pale tunafika sasa kama hapa na tunaenda kama Kaptembwa. Magari ya huko unajua ni magari ya shida by then, hiyo miaka ilikuwa magari ngumu sana. Kutoka Kisumu kuingia ndani ilikuwa magari ngumu. So ule mtumishi, ule ndugu alitoka na akaenda akasema, akaniambia kwamba unajua sasa siwezi ingia nyumbani na hizi nguo nilikuwa nimevaa. Mpaka afanye nini? Aende abadilishe, akae kama mtu wa huko nyumbani, ndio aingie kwa boma. Nataka kumpa hiyo mfano kwa ajili ya nini? Ule ndugu alikuwa na uoga. Hakukuwa ameomba. Alikuwa anaona akienda nyumbani na zile nguo alikuwa amevaa akitoka nazo Nakuru, na yeye ni askari wa jeshi mkubwa, nyumbani watammaliza. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni uoga mbaya, na hiyo uoga iko ndani yetu. Wewe umejazwa, wewe uko na uwezo, ule hakuwa ameokoka. Lakini sasa unaona kitu kidogo kimetendeka, wewe unajaza ile uoga kabisa katika mwili wako, mpaka unaona mimi naweza kumaliza na wale. Watumishi wa Mungu, omba Mungu. Bwana asifiwe. Yale yote nyumbani kwetu wanafanya, yale yasiyo mazuri, yale ya kutisha nini, niombe Mungu. Bwana asifiwe. So ule ndugu aliogopa kuingia kwa boma ama watu wa boma wamuone kwamba yeye ametoka safari, na hiyo inatendeka hata mpaka sasa hivi. Unapata mtu anatoka, hata akitoka kwa boma, ile barabara alikujia hatarudia ile, anaogopa ya kwamba watu watanimaliza. Hiyo ni uoga mbaya. Just believe in God. Mungu hutenda maajabu. Mungu anakupitisha katika njia zile ngumu kabisa, ikiwa umemwamini. Elisha kama angekuwa muoga, kwa ajili mjakazi wake amemwambia kwamba huko nje kumechafuka. We are surrounded by enemies. An army that we cannot defeat. Lakini mtumishi wa Mungu alisimama na akasema, Mungu, mimi nakuomba wapofushe. Na aliwapofusha. Sasa maadui zetu tusiwaogope, tuombe Mungu abadilishe nia zao. Mungu sisi tujione sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Kwa sababu uoga ni kitu kibaya sana. So katika hali hii mtaona kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu. Elisha alimtegemea kwa kila jambo, na hiyo vita alishinda. Tusome 20.
Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu hawa umewatwaa mateka kwa upanga wako, uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao.
Amen. So, unaona Elisha alipokuwa ameomba Mungu akawafunika macho, na Elisha akawaongoza wale maadui mpaka pahali katika nchi ya Samaria, katikati ya nchi, na akasema Mungu afungue macho. Tunaona alikuwa ameomba awafunge macho. Sasa anasema Mungu wafungue macho. Alipowafungua macho, walijipata katikati ya nchi. Sasa wangemalizwa rahisi sana. Mungu ameomba, Elisha ameomba Mungu awafungue macho. Huyu Mungu Elisha aliomba kufungua Waisraeli macho, ni huyo Mungu sisi tunaomba kila siku. Bwana asifiwe. Ni huyo Mungu tunaomba kila siku. Mbona Elisha akatendewa haya yote na sisi yetu haitendeki? Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa sasa walipofika walikuwa wameisha. Sisi tulikuwa tunafikiri tunaenda kuchukua huyu mtu na kumbe sisi tunakuwa mateka. Sasa mfalme wa Israeli kuna kitu alisema. Na msikize vile Mungu anatumia watumishi wake. Sasa hawa maadui wote wamekuja na sasa tumewapata. Ni waue? Wewe. Okay, wacha turudi kwetu sisi wenyewe. Wewe sasa umeomba Mungu na amekuonyesha kila kitu mpaka ameleta adui wako amekufikia. Utamuua? Hebu sasa kila mtu unaweza ongea. Utamuua? Eh? Umeomba Mungu kwamba Mungu na huyo adui mlete muone. Na kweli Mungu amemleta mpaka kwako. Utamuua? Hapa Elisha alisema hapana. Aliambia mfalme wa Israeli, usiwaue. Usiue ule mtu uliona ni adui yako, usimuue. Mwachie Mungu. Elisha alimwambia mfalme wa Israeli ambaye sasa walikuwa wanataka kuja wamalize taifa lake, akawaambia wape chakula, maji na vyote vya kukunywa. Bwana asifiwe. Sisi mara nyingi tunaweka vitu katika roho zetu. Tunaona ule mtu alikutendea mabaya ama ule mtu alikuwa anaona kwamba ungeisha. Wewe ushapata nguvu ya kumweza, unataka ummalize. Don't do that. Revenge wachia Mungu. Don't revenge. Wewe usichukue sasa kwa sababu alikuwa anataka kuniua na sasa mimi nimempata, wacha nimuue. Hapana. Mwachie Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Israeli, mfalme wa Israeli angeua na mfalme na Elisha mtumishi wa Mungu prophet ndiye alimleta aleta hao watu, basi Elisha angekuwa right mbele ya Mungu. Mungu alikuwa amemtumikia kama chombo, akaongoza. Mungu akamzingira na jeshi lake. Sisi tumezingirwa na malaika. Wewe ambao umeokoka umezingirwa na malaika. Wale malaika wamekuzingira ili maadui wale wakikuja kutoka huko, hawa kama wewe uko haki, hawa malaika wakudefend. Bwana asifiwe. So usiogope na ile jeshi. Unaona jeshi ambaye nasema hata akitoka Nakuru asifike nyumbani, hata sijui kitu kutokea nini, watoto wake waanguke, Achana na hiyo yote. Wewe amini Mungu, omba kihaki. Mungu huyu anajibu. Bwana asifiwe. Usiogope na vitu vidogo vidogo, vitu vinakufanya hataolewa, hataoa, hata fanya nini. Alafu hiyo kitu inakaa ndani yako inakusumbua kila siku. Kwani unaomba Mungu aina gani? Bwana asifiwe. Mungu hutenda. Mungu hutenda. Hakuna lolote unaweza kumuomba kwa haki na akakosa kutenda. Kama Elisha angekuwa muoga, asikize la mfanyakazi wake, mjakazi wake ule, basi Israeli, Elisha angekufa kwanza na Israeli ingebomolewa. Bwana asifiwe. So hii inatuleta karibu na Mungu. Kitu cha kwanza ambayo mimi mwenyewe nimejifunza hapo ni maombi. Maombi Mungu anayajibu kwa waaminio wote, wale wamemwamini Mungu, wale wanatenda haki, Mungu anajibu maombi. Bwana asifiwe. Kitu cha pili nimejifunza, you can write it down, ni uaminifu. Uaminifu wa Elisha kwa Mungu ilikuwa undoubted. Hungefikiria, yeye aliona hakuna kitu, ni Mungu. Bwana asifiwe. Hapo nimelipata hapo. Bwana asifiwe. Na kitu cha tatu, kushika amri. Yeye alishika amri ya Mungu bila anafanya. La mwisho, Mungu hujibu maombi. Kwangu mimi nimeyaona haya. Kuna mengi tu, hata wewe Mungu anaweza kufunulia mengi sana. But take that one very serious. Katika maombi, don't doubt. Usiweke wasiwasi katika maombi yako. Amini Mungu ya kwamba ile hali ambayo ninapita ndani, Mungu anaiondoa. Amini Mungu ya kwamba lolote ninauliza kwa jina lake, jina la Yesu Kristo, linajibiwa. Amini Mungu ya kwamba wewe ni mshindi kila wakati ikiwa utamtegemea. Na tusiwache kuomba. Bwana asifiwe. Tukishika haya tutakuwa complete. Wacha uoga, wacha shetani kukusumbua, wacha katika neno la Mungu, wacha uoga. Nimefurahia vijana asubuhi wamehubiri hapa mpaka mimi nikasema Mungu na wape nguvu. Muendelee hivyo. Bwana asifiwe. So umeona kipaji ambayo Mungu alikuwa amemweka katika Elisha. Inarudi pale tulisoma sasa. Kipaji ambayo Mungu aliweka katika Elisha. Na Elisha alitumikia ile kipaji akitumia katika njia ya busara, njia iliyo nzuri zaidi. So sisi Mungu ametujaza, ako na vitu mbalimbali anatutumia. Please, wacha tuvitumie katika njia nzuri. Kama Elisha angekuwa mtu wa kawaida, kwa sababu tumeshika adui, angeambia mfalme wa Israeli sasa wamalize. Lakini aliambia mfalme wa Israeli, huwezi kushika mateka na ukawaua, isipokuwa wapee chakula. Bwana asifiwe. So ni sisi kufanya uamuzi ulio haki. Mara nyingi tutumie vipawa Mungu ametupa katika njia nzuri. Mungu asikupe kipawa wewe uende ukangalishe wengine. That signing spirit that God has given it to you, itumie katika njia nzuri. Ponya majeraha kwa wale ambao wamejeruhiwa. Leta amani kwa wale ambao wamekokana. Mungu amekupa unabii, hebu hiyo unabii uitoe katika njia nzuri. Usiongeze yaliyo yako. Usiseme mimi ni Mungu, ni kwa neema. Bwana asifiwe. Ni kwa neema. Nataka kumaliza nikisema hivyo Kristo. Sisi wote katika mwili wa Kristo Tuna uwezo wa kufanya kitu, na tukiwa waaminifu katika kazi yetu katika Ukristo itatimia. Mungu ana kisababu kukuweka wewe hapa. Mungu ana kisababu kukufanya wewe uokoke. Mungu ana kisababu ya kukuweka katika ile familia ulizaliwa ndani. Ni wewe mwenyewe kufanya decision iliyo haki kwamba mimi nimeokoka na namtumikia Yesu katika njia inayostahili. Tumikia Mungu wako katika ujana wako. Please, usiharibu ile nguvu Mungu amekupa, ile kipawa ya nguvu amekupa ndani yako, itumie katika njia nzuri, ili ufalme wa Mungu, kama Mungu ataita kanisa lake leo, wacha uhesabike kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mmoja wale. Bwana asifiwe. So hiyo ndio itakuwa ujumbe wetu wa leo. Msingi, wacha tushike neno la Mungu. Vipawa Mungu ametupa tuvitumie katika njia nzuri, ili kama kutakuwa na chochote tusikuwe na lawama. Sema yaliyo wa ukweli, wacha mtu mwenyewe afanye his own decision, lakini wewe umesema ukweli. Tusikonganishe majirani, tusikonganishe families, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Tusiwe watu wa kuleta chuki ndani ya wengine, bali kwa kama Elisha kuambia Mungu, mfalme, usiwaguse, usiwadhuru, wako katika chini yako ni mateka. Sisi yote Yesu alituchukulia, na Yesu alipotuchukulia akafanya kwamba unapomwamini, unaposema wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yote ambayo ilikwisha msalabani aliyotuondolea sisi wote. No individual ambayo hakuondolewa dhambi, sisi wote. Sasa ni wewe tu kuamua na kutenda yaliyo haki, kujua kwamba Yesu alituondolea mzigo huu. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa chuki, tusiwe watu wa kuwakisha moto, tusiwe watu wa kutenda vitu ambavyo haviko. Tusipende vita, bali tumjue Mungu. Mungu ni Mungu wa msamaha. Ile kipawa amekupa itumie katika njia nzuri. Usilete uharibifu pahali ambapo hakutakiwi uharibifu, na Mungu atatubariki kwa sababu tutakuwa tunatenda yale amekusudia sisi tutende katika maisha yetu ya Kristo. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tukijua Mungu wewe ni Mungu mwaminifu, kwamba hakuna lolote tunaweza kukuuliza tukiwa katika haki, tukiwa katika usawa na neno lako, tukakosa kulitenda. Mungu, fungua macho yetu ili tuone yote ambayo yanatuzunguka, tukijua ya kwamba Mungu yote iko chini ya miguu yako. Shetani hatakuwa na mamlaka tena kushika mawazo yetu katika njia zetu za kutenda, ili tumsifu, bali tusifu wewe katika njia inayostahili, katika haki na ukweli, kwamba Mungu utafungua macho yetu sasa tuone maadui yetu wote, na Mungu tuwaombee hata nao kubadilika. Tuepushe na yote ambayo inaweza kutuingiza katika njia ya kishetani. Tuepushe uoga wote ambao shetani anapoleta kupitia maadui, tukaona kweli wao ndio washindi. Mungu, sisi ni washindi katika Yesu. Tunaamini kwamba sisi ni washindi katika Yesu. Bwana, tenda kulingana na mapenzi yako kwa watumishi wako, kwa kila ombi ambao wamekuomba kwa haki, kwamba kila mmoja utazidi kumjibu kulingana na mapenzi yako, kwamba utaondoa uoga wote, uoga wa magonjwa, uoga wa kukosana na watu, uoga katika njia tunaishi katika ulimwengu huu.
Kwa kuwa Mungu wewe umetupa nafasi tufanye uamuzi, lakini kwetu tumeamini ya kwamba wewe unatujibu maombi yetu kwa wakati na wakati ufaao. Asante Mfalme kwa kila mmoja wetu, wale wote ambao wamehudhuria ibada hii, kwamba Mungu utawainua na hata jamii yote, wale wote ambao wako nje hawajakuwa nasi, tumezidi kuwaombea amani, tumewazidi kuwaombea baraka, na kila kazi yoyote wanaifanya iwe kazi nzuri, ikiwa ndani yako Mungu jibu maombi yao. Asante kwa kila mmoja wetu, muinue ubariki. Asante kwa kila mmoja wetu kwamba Mungu sasa macho yetu yanaona ukweli ulioko katika neno lako. Asante Mfalme, na ni katika jina la Yesu nimeomba tukiamini. Amen. Thank you Lord. Amen. Mtumishi.
Tupige makofi mazuri.